Gazeti. Tulikuwa tumemaliza gazeti la pili, lakini tukaishia kwenye waraka ambao umeupata jana, ndugu yangu.
Wa katiba.
Ehe.
Okay, yes. Na ilikuwa ni wakati mjadala unaendelea huku na mambo kadha wa kadha, wakati unahoji, nafikiri ulihoji kwamba nani anakuhamisha?
Mi bado nahoji, sijapata majibu.
Yeah.
Vipi, kuna majibu kwenye waraka?
Okay.
Mm.
Majibu hayapo ila ni ufafanuzi tu watu wanatoa.
Anautoa nani?
Ni mwananchi tu naye aonavyo.
Ndio.
Akaniambia, of course ujumbe wake ulikuwa mrefu, lakini nikikumbuka baadhi tu ya kuyanania, akasema Jibala, mimi ninachokiona wanaotaka katiba mpya ni watu
Ndio.
kwenye CCM wapo, si ndio?
Ehe. Ehe.
Mm.
Na nje ya CCM wapo watu.
Watu.
Alafu akasema walio wengi ni kutoka upande wa watu walio nje ya mfumo.
Maanake hata walioko ndani ya chama ulichokitaja sio, wako nje ya mfumo.
We wakiwa nje ya mfumo wanaitaka. Mfano akasema ukimsikiliza Kawaida kwenye ufafanuzi aliotoa kwenye ukurasa wake,
Ehe. Kawaida huyu mwenyekiti wa UVCCM ndio
naam, amemshambulia makamu wa rais
Kwamba
Daktari Nchimbi.
kwamba alichokisema ni kama anajimegea pande makamu wa rais, kwamba swala la kuiweka takwa la katiba ndani ya ilani ya chama ni kama ni yeye aliyeifanya yeye, wakati ni jambo la kichama
Alifanya yeye.
kwa wote.
Sawa, sawa.
kwa wote. Lakini kwa sisi ambao labda tuna masikio mawili, wenzetu akina Kawaida ana masikio manne na kuendelea. Sisi wenye masikio mawili tuliomsikiliza jana ile siku anaongea makamu wa rais, alisema yeye akiwa katibu wa chama, kamati ambayo ilikuwa chini yake
Chama. Mbona ulipewa juu jukumu pia la kuchora ilani
ilipewa hiyo jukumu, ilikuwa inasubmit yale yote kwa nani?
mwenyekiti.
Kwa mwenyekiti. Alipouliza wale mwenyekiti wa ile kamati wakamwambia moja ya kitu ambacho wananchi wanakitaka ni katiba mpya.
Ndio. Vipi?
Katibu mkuu wa CCM wakati ule ni Nchimbi, akasema akalibeba lile kwenda kwa mwenyekiti wa chama ambaye ndiye mgombea urais, akamwambia ni 1 2 3, vipi hili?
Wake wa chama. Kamuuliza vipi tuliweke hili watu wanataka.
Makamu wa rais, mwenyekiti wa chama wakati huo pia ni rais anayemaliza muda wake na anakwenda kugombea kuipeperusha bendera ya chama, akasema katibu mkuu, weka ili jambo, mimi mwenyewe niliwaambia ili ni yes, si ndio?
Ndio. Je, jambo jema hili. Alafu hili litatupa kura. Si ndio?
Akasema ndio tukaweka. Sasa ukija kwenye ufafanuzi kwamba Emmanuel Nchimbi alijipakulia minyama kwa lugha ya kitaa kwenye namna gani?
Ya kawaida.
Maana kusema yeye alisema akiwa kwenye nafasi ya chama.
Mm. Mm.
Sasa.
Kwa tafsiri ile maana ni chama vile vile. Kwa tafsiri yake CCM inataka nini?
Unajua kila mmoja na
Katiba mpya.
Ya, maana yeye na yeye yuko ndani humo.
Ila sasa yule bwana akasema sasa cha kujua ni nia kwamba iliwekwa na CCM ilo takwa la katiba mpya ili tuwape kura
Baada ya hapo
au iliwekwa ili kweli ipatikane katiba mpya.
sasa.
Kwa sababu ukiwasikiliza mmoja mmoja kwa akili zao mmoja mmoja, huoni nia ya wana CCM kuitaka katiba
Ndio.
Ila ipo kwenye ilani yao.
mpya, ila kwenye ilani imo.
Sasa kwenye hilo jambo Njibala, wao umemtaja hapo mwenyekiti Mohamed Kawaida kwamba baada ya makamu wa rais kuzungumza, ametupa maneno. Wewe mbona kama hili jambo utakulibeba peke yako? Hili jambo ni la Watanzania wote.
Wote.
Mbona wewe kama unataka kutoka front ionekane kwamba wewe ndo unaona eh?
Lakini mimi naona nawasemea
Lakini ngoja kwanza Teddy. Nataka mkumbushe Njibala kitu kimoja. Chadema walikwenda lock up, sio? Baada ya kurudi wakawa na ajenda zao kubwa mbili.
Mbili.
Free Tundu Lissu na Operation Katiba.
Mpya.
mpya
Mohamed Kawaida alitoka akasema kwamba ajenda sio ya kwao hiyo, ni ya chama cha Shelewa vizuri.
Mapinduzi.
Kwa maana yeye mtu yeyote ambaye anatoka front yuko kinyume na chama. Sasa cha kujiuliza hapa ni kwamba makamu Daktari Nchimbi anatoka nje ya chama chake.
Akitoka lakini na jambo hilo. Yuko ndani ya chama.
Na ndio maana ilikuwa rahisi sana kwa Kawaida kuwaambia wale wengine kwamba sio ajenda yao, wamekopa ajenda yetu CCM.
Sasa
Sasa wakati makamu wa rais anatoka ndani ya hicho chama, ndio maana hajasema amebeba ajenda yetu, amesema mbona ajenda hii kaibeba Binafsi wakati ni ya chama.
Sasa
mbona kama anataka yeye ndio, na unajua sisi wanaelewa kwamba wananchi wanataka katiba mpya.
Kuna jambo moja umelizungumza. Umelizungumza vizuri sana na mimi nilikuwa nalielewa kwamba katika waraka ambao umepewa, si ndio? Mtu anakusanua, na mimi nitumie lugha hiyo ya mtaani kwamba hii ni kweli. Ingawa ndani ya chama kuna watu wanaitaka lakini wako nje ya nini?
Ya mfumo.
Ya mfumo. Unajua sio kawaida peke yake. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi siku ile ile ambayo makamu anazungumza kwamba pambanieni wananchi,
pambanieni katiba mpya.
Naye siku ile ile akanukuliwa akisema kwamba mbona watu wanasema hivyo as if kuna mtu anakataa anazuia katiba. Sasa mimi bado nina swali langu lile lile. Wananchi wanataka katiba, si ndio? Na rais wa nchi anaitaka katiba mpya, si ndio? Makamu wa rais akatuambia hivyo kwamba Makamu wa rais katuambia kwamba bahati nzuri ni kwamba rais aliyopo anaitaka katiba mpya.
aliwaambia hivyo. Twende, mimi nitakunukulia nukuu moja.
Nashukuru sana. Baki hapo ninukulie. Makamu wa rais ametukumbusha kwamba lilikuwa ni jambo la kwenye ilani. Tena jana aliniuliza swali hapa kwamba kwani lazima kila ambacho kipo kwenye ilani kitekelezwe? Nikatumia muda mrefu kidogo kuelewesha hili jambo kwamba ilani inakuwa ni mkataba kati ya mpiga kura na aliyepigiwa kura. Kwenye mkataba sasa lazima mtimize vifungu vya mkataba. Ndani ya siku 100 tukishakuwa tumeshinda uchaguzi, tumetangazwa pale na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi.
mchakato wa katiba mpya
Siku 100 ambayo ni miezi mitatu na siku 10, Si ndio?
10.
Mchakato ufanya nini?
Unaanza katiba mpya.
Sasa hivi kwenye nini?
Lakini umeanza
Umeanza kwenye nini?
Tupo kwenye hatua ya tume ya jinai. Ni vile tu hamuioni.
Tume ya jinai unazungumzia tume ya haki jinai ile ya kwanza ama hii ambayo ni pendekezo la Chande?
Hii ya sasa hivi ambayo
Hii ya pendekezo la Chande lingine ile brother.
Sasa si mikakati yetu ni
Ndo nikuulize kwa mfano. Lisingetokea lililotokea Oktoba.
Hatungeenda
leo hii tungesema kwamba hii ni process.
Hatungeenda moja kwa moja.
Sasa kama tungeenda moja kwa moja manake ilitakuwa tuwe na mpango ambao haijalishi patatokea nini hapo katikati, tuna prosesi zetu.
Sasa hatuwezi kwenye kwenda huku wakati hatujui nani huko.
Wewe unanijibu hivi kama nani kwanza? Ngoja kwanza.
Kama mwanachama mwaminifu.
Kama mwananchi naelewa kuliko nyinyi.
Ngoja kwanza.
Kama mwananchi naelewa kuliko nyinyi.
Kwa kwenye hili mimi Njibala na Ted bado nina maswali mazito, akili yangu ina ukungu mkubwa sana. Mkwamo uko wapi?
Na nakwamisha.
Na ukimsikiliza, sijui, sitaki kuwapa majibu, lakini nilimsikiliza vizuri sana balozi Nchimbi.
Daktari Nchimbi. Ndio.
Wa kunyumba.
Nyumbi bombi.
Alisema hivi, kwenye kikao chochote kiwe cha baraza la mawaziri, kiwe si cha nini, wale wote wanachopeleka ni ushauri rais.
Ndio. kwa Ndio.
Maamuzi yote ya jambo lolote muwe mmemshauri au mjamshauri, maamuzi yanafanywa na rais.
Ndio. sahihi, Anafanya yeye.
Hakuna kitu kitafanyika rais asipoamua.
Sawa.
Endeleeni kupambana.
Unataka kusemaje? Sasa kwenye hilo mimi bado naleta swali.
Basi mimi nisome gazeti jamani.
Ngoja tumalize hii TD. Kwenye hilo naleta swali mimi.
Kumbuke saa 3 tuna wageni hapa.
Hakuna shida. Yaani bora tuifanye moja lakini yenye mashiko. Kwenye hili kama nitakuwa dikteta mnisamee. Ni jambo ambalo lina maslahi mapana ya nchi. Kwa mfano hicho ambacho umetoka kusema Njibala. Nakukumbusha kwenye kauli za Daktari Nchimbi tena. Kwenye hiyo ambayo umetoa wewe kwamba hawa wasaidizi wengine mawaziri na vinginevyo wanabaki kuwa washauri, si ndio? Rais ndo anafanya nini? Anaamua. Tumeambiwa anaitaka.
Sasa aliitaka, wewe kumuelewa balozi. Balozi alisema hivi.
Kwani?
Alipomnong'oneza kwamba huu wananchi huko wanataka hii tuiweke. Tuiweke. Si tukaiweka kwenye ilani?
Ndio. Ikavutia watu.
Ushauri ule uliishia kwenye kuiweka
pale.
Sasa matakwa tena mengine kwenye vitendo sasa ndio inatakiwa kupambana.
Narudi kwenye kauli zake tena mzee wangu, na hii tuipige ya mwisho. Kauli ya mzee wangu Daktari Nchimbi. Anasema hii katiba tulionayo, rais mbinafsi kwa namna yoyote ile ataikumbatia kwa sababu inampa mamlaka yasiyo na ulazima.
Lakini pia Shadrack unapiga vitu vingi hapo.
Ngoja. Nataka kusemaje? Nataka kusemaje?
Ndio.
Rais tuliye naye hataki kuing'ang'ania hii, anaitaka mpya.
Ndio maana tumekuuliza, Njibala amekuuliza. Wewe mwenyewe umesema makamu wa rais alituambia kwamba wanachama wa CCM wanaitaka, rais anaitaka. Njibala kakuhoji. Walisema hivyo? Ukasema ndio.
Alisema.
Walisema ndio.
Sasa shida iko wapi?
Ndio tunajiuliza tunakwama wapi kama rais anaitaka, wananchi wanaitaka. Tumekwama kwenye nini?
Na mimi nataka niwaambie hatujakwama, tupo kwenye process, kwa sababu kile kilichotokea Oktoba kikatupeleka kwenye tume ya uchunguzi ya Jaji Chande, ikachunguzwa, ikasema jamani, kuna jinai humu ndani.
ila ya Jaji Chande,
Imeundwa tume iende ikaangalie waliofanya haya mambo. Ndio tukimaliza hapo,
Kwa hiyo katiba ikasitishwa sasa.
Tukimaliza hapo tunaingia kuridhiana. Tukiridhiana tunaingia kwenye mchakato.
Tuliambiwa lakini ndani ya siku 100
wakati hatupendani bwana Shadrack.
Moja ya sababu ambazo Chande amesema zilipelekea zile vurugu, swala la katiba mpya lipo.
Kwa hatuwezi kuanza katiba mpya ndio turidhiane.
Kwa tunajikwamua vipi hapa?
Turidhiane kwa tupendane.
Lakini tuliambiwa kwamba ndani ya siku 100.
Hatukuwaza kwamba mtafanya vurugu.
Basi watoke waseme basi kwamba tuko hapo kwa sababu tunasubiri.
Labda waseme tena tuna siku, tutafanya siku kadhaa au siku fulani, labda waseme tena.
Watanzania ni wasahaulifu, ndio shida hiyo, ndio tunatumia advantage hiyo ya kuwa tuna Watanzania wasahaulifu.
Mnatuburuza.
Yaani nyinyi ni wasahaulifu na tunajua tunapiga tukio tunawaletea lingine, tunajua lile mtakuwa mmesahau. Sisi tulisema hivi kwa na mnukuu waziri wa katiba na sheria.
Nyinyi sasa kama serikali Okay.
kama serikali. Tulisema hivi. Katiba mpya, kama mnakumbuka na nyinyi kwenye kampeni mliona na kwenye ilani ipo na rais alisema, si ndio?
Ndio.
Sasa hakuna aliyekuwa na waza kwamba vurugu zingelitokea. Kile kilichosababisha vurugu kimeharibu ule utaratibu wa kawaida. Kwa sababu hatuwezi kuanza kuchukua maoni ama kwenda kwenye makubaliano ya katiba mpya wakati hatupendani.
Ila mi kwa mawazo yangu kidogo ya sana nilionayo kwamba pamoja na hii misukosuko tulionayo sijui nini nini, kama wangelianzisha hii swala la katiba mpya na ikafanyika, haya mambo mengi yote yangesameheka. Kwa mimi lakini ninavyoona.
Sasa nchi tofauti na familia yako. Umeona nchi, ndugu mtangazaji, yani ni
umeamua mwite ndugu mtangazaji.
Kwa sababu kuna matatizo mengine hata wewe kwenye nyumbani kwako hujamaliza. Ni process.
Unajua Njibala, mimi nakubaliana na wewe kwamba Watanzania tumeumbiwa kusahau, si ndio? Lakini Yes.
Watanzania? Au binadamu?
Watanzania tunasahau zaidi inawezekana kuliko binadamu.
Sisi Watanzania kweli kwenye kusahau tunawazidi binadamu wengine kabisa.
Sasa hoja yangu nimalizie. Inawezekana tulisahau hili ama hatukusahau, tulielewa alichotuambia Daktari Juma Zuberi Homera, si ndio? Lakini aliyekuja kututoa kwenye usahaulifu, kutukumbusha, ni mtu ambaye yupo kwenye chungu ndani huko kabisa.
Lakini kama
Make ili unafikiri ili angesema mtu kama wewe tungekuwa tunajadili Tungekuwa tunajadili sasa hivi.
tu nimepachua huko.
We,
amesema mtu ambaye akitoka rais anafuata yeye.
Sasa nyinyi unajua Watanzania bado tunawashangaa. Sasa kwa nini hamkumuuliza mnapambanaje?
Sasa ile zilikuwa one way.
Mbona lakini maswali mbona watu wanamuuliza humo?
ile
Watu mbona wanamuuliza?
Ilikuwa one way communication, ni yeye sasa aamue sasa kwamba jamani
mnapambania. Maana mkipambana ndo wao wengine 61 hao
Sasa ukiuliza tunapambana vipi? Juzi amemtaja Maria Sarungi pa.
Naye mpambanaji yule. Mhaini yule.
Lakini kamta
hayuko hapa nchini.
Lakini kafanya nini?
Kwa tukapambanie Kenya yani.
Wame Tanzania. Mimi nisome jamani tuwakumbushe saa 3 kamili tuna madaktari kutoka pale St George kama kawaida saa 2, saa 3 kamili mpaka saa 4. Kwa hivyo bado tunaendelea na magazeti hapa. Niko na gazeti.